Kumwinjikia babako unashindwa kuwa na huruma?
Mama samani, kuni zilikuwa hamna ko nikatoka kwenda kutafuta.
Kuni kitu gani mpaka saizi mgonjwa hajanywa uji? Hivi unashindwa kuwa na huruma na babako? Ni mtu aina gani kwanza wewe?
Mama samani, kuni zilikuwa hamna ko nikatoka kwenda kutafuta.
Kuni kitu gani? Humo ndani hamna kuni za kumwinjikia mgonjwa uji hata kidogo. Ay, ingia ndani kainjike uji haraka huko. Naomba uinjike uji haraka umpatie mgonjwa. Nakuja hapa.
Sawa. Sasa hivi Mami Lasha.
Ngariba, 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 nimekuchoka na mambo yako. Usalama wako, mponye mume wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Natumaini umenielewa.
Mama, kulikoni?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani ya mamangu?
Mtabiri. Mtabiri amerudi.
Mama, hiyo itakuwa ni ndoto tu, haina maana yoyote.
Ni ndoto? Hii sio ndoto. Usiku wa jana kuamkia leo nimeota ndoto kubwa sana ya vitisho. Mtabiri amerudi.
Ngariba, ndoto uliyoota ni ya kweli. Mtabiri yuko hai tayari, na hii inaonesha vita itakuwa kali sana, lakini usiogope, mimi nina nguvu zaidi yao, nitakusaidia. Sijui tumeelewana?
Washa, mnatakiwa kuuzima haraka iwezekanavyo. Mimi ni binti mdogo sana, umetangulia kuliona jua, lakini nikwambie kitu kimoja tu, mkataa pema pabaya panamuita.
Shikamoo Mama Mirasha. Nimekuja kumwangalia baba Mirasha anaendeleaje na hali.
Umekuja kufuata nini? Sio wewe na familia yako yote naichukia. Nyinyi ndio mnaosababisha mpaka mume wangu leo hii anaugua. Ni kwa sababu yenu. Toka! Na nitahakikisha mpaka naiteketeza na nyinyi familia yenu. Kitu gani kilichokufanya kuinua mbaliga zako hapa kwenda kwa Mama Melasha?
Si nimeenda kuwatembelea tu.
Ukawatembelea wakati unajua mimi Mama Melasha ni adui yangu mkubwa. Toka lini mimi nikawa na urafiki na Mama Melasha mpaka wewe ukawatembelee? Hivi wewe mtoto
Mama, bwana mimi usinipiga hivyo. Bwana nipiga piga tu, nipiga piga nimekuwa ngoma. Kuniweka tumboni kwako miezi 9 isiwe sababu ya mimi kunipiga kama ngoma vile upendavyo. Wakati wewe ni mtu mbaya, katili, mchawi, unawaroga watu wasiokuwa na hatia. Huna hata haya. Natamani ningezaliwa hata na mbwa kuliko wewe mchawi, shetani mkubwa. Sitaki mibaki yako mimi ya kichawi. Na ungechelewa kidogo ningekuzaa na ningekulea malezi bora. Na kuanzia sasa mimi sio mwanao. Siwezi kuwa na mama mchawi anayekula nyama za watu. Na kama unaona haitoshi mimi kuishi hapa kwako, nitaondoka. Hara!
Amekunywa uji? Amekunywa kidogo tu mama.
Mama, mumeo amechezewa kiuchawi na Ngariba. Hivyo basi, muda si mrefu utampoteza mumeo. Kinachotakiwa, nenda kwenye mwambao wa bahari, kuna majani nitakuelekeza, uende ukamchumie, umchemshie anywe, na imani atapona.
Sawa.
Lakini wakati utapokuwa njiani, na imani Ngariba atajaribu kukuchezea. Usikate tamaa mpaka ufike unapoenda.
Nitaweza kweli?
Utaweza, mumeo anakutegemea.
Sawa. Usilie mama.
Mkuu, kuna jambo moja ambalo mimi linaniumiza kichwa mkuu. Mwanangu ananisumbua sana. Ananidharau. Anaonekana ameota mapembe. Nyanzala ameota mapembe. Ananidharau.
Ngariba, kwa hiyo unatakeje?
Nataka tumtoe kafara. Tuitumie damu yake ili tupate nguvu zaidi.
Ngariba, sio rahisi. Mwanao ni binti hatari sana, japo yeye hatambui kama ni hatari, na tusipokuwa makini atakuja kutambua. Endapo utamtoa mwanao kafara, jua kabisa hatakufa milele. Mwisho wa siku atakuja kupindua hadi utawala wetu wa kuzimu.
Mkuu, kwa hiyo tunafanyaje?
Kuna huyo binti anaitwa Silili, naye ni hatari pia. Ili asije kutambua uwezo wake, inabidi tumuue haraka sana, japo si rahisi.
Sawa mkuu, inabidi tufanye hivyo haraka iwezekanavyo.
Hakika hapo awali ulikosea sana kushirikiana nao dhambi za ukeketaji kwa mabinti. Sasa kwa vile umetambua makosa yako, huu ndo wakati wa kumuonesha Ngariba ajue anashindana na watu wa namna gani. Mke wa Mbaga ameshindwa kwenda mwambani na kuchukua dawa. Sasa inabidi tuhakikishe tunamsaidia.
Ni sawa binti, nitaungana na wewe kuhakikisha wanakijiji hawafanyiwi tena ukatili.
Sawa mtabiri.
Ngariba, ndoto uliyoiota ni ya kweli kabisa. Mimi nipo hai na ninaishi. Sasa hii vita inayoenda kutokea ni vita ambayo haijawahi kutokea toka dunia inaumbwa. Na mpango wenu wa kumuua binti Silili au Pina na ujua.